UBAYA wenu nyinyi mawaziri, mkishapewaga uwaziri tayari mnafikiria kwamba mnajiona tayari mnaweza kuwa marais. Mnaacha kufanya kazi za uwaziri, tayari mnaanza kupiga plani mtakuwaje marais. Yaani tayari unajiona tayari unaweza kuwa na rais. Umesahau kwamba aliyokuteua kakuteua ufanye kazi zake, akupende, umtumikie yeye. Tunayetakiwa kumsifu zaidi wa kwanza ni rais, alafu wanakuja watu wengine. Lakini wengine huwa mnajisahau, mkipewa tu waziri tayari unapiga plani. Maanake pale mimi na mawaziri nawajua wameshamaliza mpaka kugawa vyeo, sasa hivi imebakia balozi wa nyumba kumi na bado hawajapata. Maana yake usicheze na mtu aliyoshika mpini. Aliyoshika mpini ni aliyokuteua ambaye ndio rais. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye kazi za rais. Alafu watu wanasahau kwamba rais huyo huyo ndio mtu wa mwisho, ndio mwenyekiti wa chama, anaweza kumpitisha rais ajaye. Sasa utakuta mtu anaacha kazi hizo, hatumikii sisi wananchi, ana kazi ya kuhangaika tu. Jamani, watu wanasemaje hapa Gairo kuhusu mimi 2030? Lakini wewe tofauti. Chapa kazi na uendelee na moyo huu. Wewe unafanya kazi inayotakiwa. Ndio maana hapa nilikupiga biti kidogo ili usije ukapinda pinda. Piga kazi yako, kwa sababu sio Gairo tu. Tunakuona Tanzania nzima unafanya kazi inayokuhusu. Yaani hata mama mwenyewe akiangalia ile alivyosema kwamba ukinizingua nitakuzingua, sasa hivi sidhani kama atakuzingua, kwa sababu anaona kazi. Ila mama mwenyewe naye ni mpole sana, lakini kwa kuzingua hana kesho. Ukizingua anazingua. Kingine lazima tumsifu Mheshimiwa Rais. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Mimi nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kipindi cha Mkapa. Nimekaa na Mkapa tena niliwekwa mbele mbele hapa. Nimekaa mimi hapa Nchimbi, kina Nape hawa, kina nani, kina Msuya hawa, na muangalia huyu na najua Mkapa alivyokuwa akiongea, anagomba, nafikiri anakugombeza wewe. Kwa hiyo akikuangalia wewe hata kama hujamuelewa unafanya hivi. Sasa utafanya nini? Nimekuwa mbunge kipindi cha Kikwete. Nimekuwa mbunge kipindi cha Magufuli. Nimekuwa mbunge kipindi cha mama. Kuna vitu vingine ukweli lazima tuzungumze ukweli. Hakuna kipindi nimeona kinatolewa pesa kama kipindi hichi. Haijawahi kutokea. Kipindi kimetolewa pesa kama kipindi hiki. Wananchi, nataka nikwambie haijawahi kutokea. Tusiseme kwa sababu huyu ni mama, huyu mama kweli ana huruma na anatoa pesa. Leo Gairo mna ambulance tatu, mlitegemea mtazipata nyinyi? Leo mna madaraja ya zaidi ya bilioni kama hizi tunazo saini hapa, yanajengwa yako hapo na wakandarasi wako barabarani hapo. Leo wana lami ya kilomita inakwenda tarafa, inaunganisha tarafa hii na tarafa hii kilomita 60 na ngapi? Kilomita kule ni 77, lakini hiyo ambaye ni kilomita 55 ndo zimepitishwa. Sasa je, tunataka mama yetu afanye nini? CCM oye! Kwa mimi nataka nikupe salamu. Mpelekee salamu mama hapa. Mwambie hapa ni 95% kwenda mbele kama kawaida yetu. Tutabakiza wale wachawi wachache tu ambao hao mbinguni hawapo, duniani hawapo. Hata ufanye hizi ngapi anakwambia 6, wakati anaona 4, au huwa tunawaacha. Lakini kingine mheshimiwa, tuna mradi wa maji wa Talagwe. Mradi wa maji wa Talagwe una vijiji vitatu. Unahudumia vijiji vitatu. Unahudumia kijiji cha Ijava, cha Talagwe na baadhi ya eneo la sehemu la kijiji cha Fyadiwa. Lakini sasa kile kisima kimefeli. Kinatoa maji hata ndege hanywi. Ugali hauivi, hakuna kitu kinaiva. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, na mama yetu mkurugenzi yupo, tulikuwa tunaomba mtandao wa maji upo. Kasoro wa kitongoji kimoja pale hata milioni 20 haufiki. Pale kitongoji kimoja tu ndio ambacho hakina maji. Lakini sasa kile kisima sasa hivi kinatoa maji ya hovyo ambayo hayafai kabisa. Tulikuwa tunaomba kwenye hizi pesa, tunajua na mameneja wapo wa MORUWASA watatusaidia pale Talagwe tubadilishe kile kisima, na kuna baadhi ya vyanzo pale juu ya mlima Kama vitafaa vile, kama havifai, kuna sehemu la pale pale karibu tutawaonyesha tupate kisima kingine ambacho kinafaa matumizi ya binadamu. Lakini kuna mengine ambayo tuliongea ni kushukuru kule Chogoali, vile vitongoji, kilikuwa kitongoji kimoja kinatoka maji, lakini umeona kwenye hizi bilioni 3 mpaka kule Manguruili kote kupo, sehemu zingine zote, yani mpaka sasa hivi hata kusema maji nashindwa. Kwa sababu maji ya bomba sasa vijijini huko yameanza kutoka hata kabla ya Gairo mjini. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana Wizara ya Maji yote kwa ujumla, tupige makofi kwa Wizara ya Maji.